بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 13 min shahri llahi Muharram mwaka wa 1444، katika silsila ya durus za Qasasul Anbiya tuendelea kumzungumzia Musa alayhi salatu wassalam. Na tulikuwa tukieleza katika vikao vilivyopita inad aliyokuwa akiifanya Firaun dhidi ya haki aliyokuja nayo Musa alayhi salatu wassalam kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na alipozidiwa na hoja na Musa akawa aendelea kuwalingania watu wake na kuelekeza katika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tulitaja kuwa Firaun kulikuwa na watu nyuma yake wakimsukuma na kumuhimiza katika kuadhibu Bani Israili. Allah subhanahu wa ta'ala akilieleza hilo sema: وقال الملأ من قوم فرعون أتذر موسى وقومه ليفسدوا في الأرض ويذرك وآلهتك. Katika qiraa Ibn Abbas, ويذرك وإلهتك. Wakasema waheshimiwa katika watu wa Firaun, wale watu walio karibu na Firaun, unamwacha Musa na watu wake walete uharibifu katika ardhi na kuache wewe na miungu yako. Kwa qiraa hiki ilikuwa Firaun alikuwa bado ana miungu anaoiabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Na qiraa tulieleza wa kuache wewe na uungu wako, sababu amedai uungu aliposema ana rabbukumul a'la. Firaun alipoambiwa maneno hayo, qala sanuqattilu abna'ahum wa nastahyi nisaa'ahum wa inna fawqahum qahirun, akasema tutawaua watoto wa kiume katika wao na tutawaacha hai wanawake wao, na bila shaka sisi ni wenye nguvu juu yao, tutatumia nguvu zetu katika kuwaadhibu watu wa Musa. Na hii amri ya kuwaua watoto wa kiume na kuwaacha watoto wa kike hapa ni kwa mara ya pili. So, kabla ya kuzaliwa kwa Musa amri hii aliitoa Firaun. Tulieleza kuwa wataja wanaovyuoni wa tarehe kuwa Firaun aliota ndoto, akafasiriwa ile ndoto na makuhani wake kuwa maana yake kutazaliwa mtoto katika hawa Banu Israil atakuwa ni sababu ya ufalme wako kuanguka. Akaingiwa na hofu sana, ikawa kila anayezaliwa katika watoto wa kiume ametoa amri auawe, asibakishwe hai, ili azuie asizaliwe yule mtoto ambaye atakuwa ni sababu ya kuanguka ufalme wake. Mpaka mwisho kufuatwa na watu wake kuwa sasa ikiwa tutawaua watoto wa kiume wote na hawa ndio wafanyikazi wetu, ndio watumwa wetu, kisha nani atakayefanya kazi?
Akatoa amri mwaka mmoja wauawe, mwaka mmoja wabakishwe. Na haya tuliyozungumza huko nyuma. Na Musa alayhi salam akazaliwa ule mwaka wa kuua watoto wa kiume. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala akitaka jambo lake hakuna anayeweza kulizuia. Azaliwe katika ule mwaka wa kuchinjwa watoto, kisha aleleke katika nyumba ya Firaun. Yani huyu namlea katika nyumba yako wewe, tena utamchunga mpaka we mkubwa, aishi katika nyumba ya mfalme kama mmoja wao, na ile heshima anayopewa ni kama ni mtoto wao. Kwa hiyo alitoa amri huko nyuma, na sasa hivi hili tunalizungumza ni amri ya pili. Kawa ametoa amri wauawe watoto wa kiume na waachiliwe hai watoto wa kike. Musa alayhi salam kusikia amri hiyo akasema, qala Musa liqaumi ista'inu billahi wasbiru. Musa akawaambia watu wake kwamba ombeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala na mfanye subra kwa haya maudhiko mnayoyapata kwa Firaun. Kisha akawaahidi mwisho mwema na kuwa mambo yatabadilika. Akawaambia, innal arda lillahi yurithuha man yasha'u min ibadihi wal 'aqibatu lilmuttaqin, hakika hii ardhi ni yake Allah na yeye humrithisha anayemtaka katika waja wake, na siku zote mwisho mwema kwa wacha Mungu. Watu wa Musa walipomsikia Musa akiwaambia maneno haya, na mpaka leo haya yako, ukiwaambia watu wafanye subra na hali ngumu wanazozipata kwa viongozi wao, majawabu yao yamefanana fanana na Banu Israili walimwambia Musa. Musa awaambia, sta'inu billahi wasbiru, fanyeni subra, takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wao wakamwambia Musa, qalu udhina min qabli an ta'tiyana wa min ba'di ma ji'tana, tumeudhiwa kabla haujatufikia hapa na baada ya wewe kutujia pia, tuona hakuna tofauti, madhila ni yale yale. Wewe umekuja hapa tuona labda tutapata nusra, hali ni ile ile ya udhalilifu, hakuna mabadiliko yote. Musa alayhi salatu wassalam akawarudia tena na kuambia, qala asa rabbukum an yuhlika aduwakum wayastakhlifakum fil ardi fayanzura kayfa ta'malun. Akawapa bishara, hakika Mola wenu atamwangamiza adui wenu huyu na akufanyeni nyinyi ndio wa kufuatia katika kuishika nchi, ili atazame mtakavyotenda. Hapa sasa Allah subhanahu wa ta'ala aeleza yale mambo yaliyowapata Firaun na jamaa zake. Maonyo mingi yaliwajia, lakini wakafanya kibri na kubakia katika kufuru yao. يقول الله سبحانه وتعالى: ولقد أخذنا آل فرعون بالسنين ونقص من الثمرات لعلهم يذكرون. Firaun alipozidi kuwatesa Banu Israili, kuwadhalilisha na kuwaua watoto wao wa kiume na kuwaacha hai watoto wa kike, Allah subhanahu wa ta'ala akaanza kuwateremshia ayat, miujiza kabisa, ndani yake ni maonyo kwa wao na adhabu. Na hakika tuliwaadhibu watu wa Firaun kwa miaka mingi ya ukame na kwa upungufu wa mazao, ili wapate kukumbuka na kurudi nyuma. Walaqad akhadhna ala Firaun. Alhamdulillah.
Ay ikhtabarnahum, tumewaonja na kuwapa mtihani watu wa Firaun bisinin, kwa miaka ya ukame na njaa. Allah subhanahu wa ta'ala akawapiga na bala njaa bisababi qillati zuru', ikawa mazao na mimea ni michache sana kwao. Wanaqs min athamarat, na hii ni chini ya ukame. Kadhalika wakaonjwa na pungufu wa matunda. Yaqulu Raja ibn Haywa rahimahullah, katika mufassirin husema kanat an-nakhlatu la tahmilu illa thamaratan wahida, mtende mzima ulikuwa hautoi isipokuwa tende moja tu. Wasubiri mtende ule uzae, watoa tende moja peke yake. Haya yote Allah ayafanya la'allahum yadhakkarun, ili wapate kukumbuka na kurudi nyuma. Fa idha ja'atuhumul hasanatu qalu lana hadhi, likiwafikia jema wasema haya ni haki yetu. Yani bimaana Allah akiwaondolea haya. Tuona hapa walikuwa wakimfuata Musa wakimwambia tuombee Allah tuondolee haya, tutakuamini tutakufuata. Allah akiwaondolea wakapata mazuri wasema lana hadhi, hii ni haki yetu, sisi twastahiki kupewa hivi tulivyopewa. Qalu lana hadhi, ay hadha lana bima nastahiquhu. Wa in tusibhum sayi'atun ay jadbun wa qahtun, na wakipatwa na kufikiwa na maovu kama ukame uliowapata, yatayaru bi Musa wa man ma'ahu, ay hadha bisababi Musa wa man ma'ahu wama ja'u bihi. Na wakipatwa na mtihani wasema hii yote ni nani? Ni Musa ndiyo sababu na jamaa zake na yale waliokuja nayo. Kabla hawajaja na mambo yao haya tulikuwa tukiishi vizuri. Subhanallah, ma ashbaha al-laila bilbariha. Angalia usiku wa leo unavyofanana na ule wa jana. Leo pia watu wa batil ni hivi hivi, utawasikia wakizungumza tulivyokuwa kabla ilikuwa mambo mazuri, walivyokuja tu hawa na sunna sunna zao hawa, mambo yakaharibika. Yanaharibika vipi? Kwa sababu sunna ilivyokuja mliikataa nyinyi. Kabla ya hapo mlikuwa hamjui, kwa hampatilizi kwa sababu hamjui. Lakini baada ya kuijua haki ukaikataa, Allah subhanahu wa ta'ala akupatiliza, akupatiliza kabisa. Kwa masala si kuwa sababu ni wale watu wa haki walipokuja na ile haki, ni kuwa wewe ile haki ilipokujilia uliifuata. Kwa ikawa watu wa Firaun wakiwasingizia watu wa Musa, wakipatwa na zuri ili ni letu, ovu Musa na walio pamoja naye ni wakorofi hao, hao jamaa wakorofi hao, nuksi wasema, sio yote wao hao. Allah subhanahu wa ta'ala asema ala innama ta'iruhum 'inda Allah, ay masaibuhum 'inda Allah. Hii misiba yote inayowapata yatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ndiye anayewaadhibu nayo. Walakinna aktharahum la ya'lamun. Kisha kwa jeuri za watu wa Firaun na Firaun wakasema hivi, waqalu mahma ta'tina bihi min ayatin litasharana biha fama nahnu laka bimu'minin. Kisha wakisema hata ukituletea muujiza wowote unaofikiria kutuletea wewe ili kutaka kutuzugazuga hapa na kutufanyia uchawi hapa, jua kitu kimoja, hatutokuamini hata ukafanya nini. Wakafunga milango ya imani, wakajifungia wenyewe. Vile utakavyokuja we Musa, njoo na fimbo, weka igeuke nyoka, fanya hivi, fanya vile, hatukuamini utakavyofanya. Kwa hivyo kama kusema usijisumbue wewe, wafanya kazi bure, hatutaki hiyo haki iliyokuja nayo, baki na mwenyewe.
Allah subhanahu wa ta'ala baada ya wao kusema maneno ya kijeuri kama haya asema fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada wal-qummala wad-dhafadi'a wad-dama ayatin mufassalat. Allah subhanahu wa ta'ala sema basi tukawapelekea tufani. Na tufan Ibn Abbas radhiyallahu anhuma akieleza nini akisema kathratul amtar almughriqa almutlifatu lizuru'i wathimar, ni mvua nyingi, mvua nyingi ambayo yasababisha kuangamiza mimea. Kuna mvua ikaja ikawa ni rehma, mimea ikatoka, lakini ikipita kiasi ile mvua ikawa itaharibu ile mimea. Kwa Allah subhanahu wa ta'ala akawaletea mvua nyingi mpaka ikawa ni sababu ya kuharibu mimea yao. Na Ibn Abbas akatafsiri tena pia maana tufan huwa kathratul maut, yani walikufa kwa wingi watu wa Firaun. Na Mujahid asema almau wat-ta'un ala kulli hal, maji yakiwa mengi na ta'un, yale maradhi yanaozuka yakaua watu kwa wingi, yote yaingia katika tufan. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada, na tukawatumia na nzige. Aljaradu maaruf, mwajua nzige. Nzige wale wanaovamia mashamba kwa wingi kisha wakala ile mimea. Wa huwa maakulun, na nzige yule huliwa, ni halali kumla kama ilivyothubutu katika sahihain. عن أبي يعفور قال سألت عبد الله ابن أبي أوفى عن الجراد فقال غزونا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم 7 غزوات نأكل الجراد. Sahaba walikuwa wakipigana wakienda vitani na Mtume sallam, so vita mara 7 tumekuwa na Mtume sallam, tulikuwa tukila nzige. Waliwa kama wewe huli ni wewe, lakini ni mtamu sana nzige. Kule Yaman wakati mmoja tuko kule, walikuja wakavamia Yaman mashamba do kama kiwingu Sheikh, mpaka kwa funga utafikiri kutanyesha mvua, vile ni wengi wengi kweli kweli. Wakatembea wakatembea Yemen, shamali Yemen, wakaja janubi Yemen, walipofika Hadramaut ikawa ndo mwisho wao, ikageuzwa biashara. Kumbuka tukitoka usiku wawasha kama kitai chini ya mtu, kiwasha tu wote washuka vurukisha wazima, kisha wakota watia kwenye gunia pole pole, ukifika asubuhi za gunia yauzwa sokoni, wadiliwa hao. Yani kule kwengine ilikuwa ni nekma. Wakatangaza kwenye redio, watu wakawa wacheka, sema kote walikuwa wale jamaa wakiharibu haribu, walipofika Hadramaut wakaharibiwa wao, wakaliwa kweli kweli Sheikh. Alafu watamu kama ushakula kamba, samaki wa kamba wale. Kamba unajua? Kama kamba. Kama ujala basi nakukaribishia ile ladha yake. Usishtuke bintaib, ndio hiyo. Watamu sana. Lakini omba wasio wamevamia mwarobaini kisha ukala, itakuwa ndawa sasa kama tembe ya Panadoli. Kwa sababu yule nzige ladha yake ni kulingana kile kilichoko ndani ya mwili wake alichokula. Sasa kule alikuwa kila tende, ile mitende ile waivamia, basi ukimpata chini ya mtende yuwa mtamu sana. Bana mnikumbusha mbali, acha tuendelee hapa. Waljarada, lakini waharibifu sana, waharibifu. Wakishuka kwenye shamba wape nusu saa sali moja tu, wakiondoka pale salamu alaikum, shamba kusha, wamekula kila kitu, hawabakishi kitu. Kisha subhanallah, wakishamaliza tu ghafla uruka hao, wakaenda kwenye mtu mwingine, shamba lingine, washuka. Wafikiri waweza kuwazuia? Ni wengi sana, wakisafiri wasafiri kwa wingi.
Sasa watu wa Firaun waliletewa hawa nzige kama adhabu. Ni katika jeshi Allah subhanahu wa ta'ala hulituma akawatumia, ikawa la watesa sana. Fa arsalna alayhim at-tufana wal-jarada. Mujahid aeleza kitu cha ajabu sana rahmatullahi alayhi. Asema hawa nzige walikuwa nzige wa ajabu, kana taakulu masamira abwabihim wa tad'u al-khashab. Nzige hawa Firaun tofauti. Nzige sisi tufahamu kuwa wala miti sio peke yake. Hao walikuwa kila mpaka misumari ya milango ya nyumba zao, kisha wakiwaachia yale mabao wenyewe. Kwa hiyo wana mlango huo waanguka mzima, lakini chuma zote zimekwenda. Kama kuna msumari pale yote yenda. Unaona mlango funguka funguka tu hivi chini. Nini nzige? Ukiingia ndani ya nyumba nzige wamejaa. Ukienda shambani wamejaa. Ikawa dhiki kwa watu wa Firaun, dhiki kubwa sana. Ile dhiki ilipowazidia wakarudi kwa Musa alayhi salatu wassalam. Faqalu li Musa ud'u lana rabbaka yakshif 'anna al-matar. Mwanzo tufan, muombe Mola wako Allah atuondolee ile mvua imeharibu mimea. Fanu'minu laka wa nursilu ma'aka bani Israil, tutakuamini sisi na tutakupa banu Israili uende nao. So, Musa alikuwa akiwaambia ikiwa hamtaki nyinyi kuifuata haki, nipeni banu Israili niondoke. Kamwambia tutakupa uende nao. Fadaa rabbahu fakashafa anhu. Musa akamuomba Allah, Allah akaondolea ile mvua. Falam yu'minu wa lam yursilu ma'ahu bani Israil, hawakumwamini wala hawakumtumia naye banu Israili aende nao. Allah subhanahu wa ta'ala akawapa mtihani mwingine, kwa sababu ilivyoondoka tufan ile mimea ikamea, wakapata mazao, wakafanya kibri. Sasa hivi tunao mimea. Kwa hivyo wakamkanusha Musa alayhi salatu wassalam. Ndio Allah akatuma nini? Aljarada. So wale jarad ni kwa sababu sijui mna mazao mmejivunia nayo, haya na waletea hawa nzige wamalize kila kitu. Nzige wakaletwa wakala kila kitu. Nzige wala kweli wala hao maliza kila kitu. Wale nzige waliposalitishwa juu yao wakaona athari yake, wakajua kuwa hapata bakia mmea hata mmoja. Faqalu ya Musa ud'u lana rabbaka fayakshifu 'anna aljarada fanu'minu laka wa nursilu ma'aka bani Israil. Tuombee Allah tuondolee hawa nzige, wakiondoka tutakuamini na tutawatuma banu Israil uende nao, tutawaachilia. Fadaa rabbahu fakashafa anhum aljarada falam yu'minu. Musa akamuomba Allah akawaondolea nzige, hawakuamini. Walam yursilu ma'ahu bani Israil, wala hawakumpa hakupewa bani Israil aondoke nao. Kwa hivyo wakaendelea katika hali kama ile. Allah subhanahu wa ta'ala akawatumia alqummal. Faarsalna alayhim at-tufana waljarada walqummal. Sasa wakatumiwa chawa. Chawa wajua, nguo zimejaa chawa. Pale unapolala una chawa tu wazuka, wafinya kweli kweli. Kichwani wamejaa chawa, nguo zimejaa chawa, ukifungua kabati chawa, ukifungua ikawa wamejaziwa chawa. Kama yani subhanallah, sijui niseme vipi, kama vile wale nzige walivyovamia, sasa wamvamiwa na chawa kwenye majumba yao, wawafinya tu wale chawa, hawana raha kulala wala kupumzika. Wakaja kwa Musa alayhi salatu wassalam, ya Musa ud'u lana rabbaka yakshifu 'anna al-qummal fanu'minu laka wa nursilu ma'aka bani Israil.
Tuombee bwana, ukiondoa hawa chawa sisi tutakuamini tena tukutuma Banu Israili uende nao. Fadaa rabbahu, Musa akamuomba Allah, fakashafa anhum faabau an yursilu ma'ahu bani Israil, la kumwamini hawakumwamini wala Banu Israili hawakuachiliwa huru, wakabaki nao. Allah subhanahu wa ta'ala hili amelizungumza katika sura kadhaa, namna walivyokuwa wakimwahidi Musa na wakivunja ahadi. Waqalu ya ayuha, tena walikuwa na maneno ya kejeli, waqalu ya ayuha sahiru ud'u lana rabbaka bima ahida indak, ewe mchawi, kumwita Musa, tuombee Mola wako kile alichokuahidi kuwa atatuondolea hii adhabu, ukiwa utamuomba basi muombe. Wakamwahidi Musa alayhi salatu wassalam kuwa wakiondolewa ile adhabu aliyokuwa nayo, lanu'minanna laka, tutakuamini, hakika sisi tutakuamini, wala nursilanna ma'aka bani Israili, kisha tukupe bani Israili uondoke nao. Chawa hao wakaondolewa, wakakanusha. Firaun baada ya kuondolewa wale chawa amekaa, fabainama huwa jalisun, na Musa alayhi salatu wassalam yuko pale, nishawafanyia hilo jambo, mbona nipeni Banu Israili. Mwanzo hakumwamini, kisha akafanya jeuri na kumwambia pia Banu Israili hatukuachii uende nao. Katika hali ya mazungumzo, idh sami'a naqiqa dhifda, mara akasikia sauti ya chura, chura yule yule krr krr, so hiyo sauti yao ile, ghafla sauti, kumbe ndo kwanza kutumwa chura sasa. Chura sasa baada ya chawa. Firaun akaambiwa na Musa, ma talqa anta wa qaumuka min hadha, faqala wa ma asa an yakuna kaidun hadha, fama amsaw hatta kana ar-rajul yajlisu ila dhaqnihi fi ad-dafadi'i ويهم أن يتكلم فيثب الضفدع في فيه. Musa amuonya Firaun, waona wasikia sauti hiyo chura, wewe utakutufanyia mipango mipango hapa na vitimbi. Hakuna, hakukufika jioni siku hiyo chura wamejaa, mpaka mtu akitaka kuzungumza akifungua mdomo chura mrukia kwenye mdomo wake. Ukifungua chombo chako cha chakula wataka kula hivi, chura watoka. Mtihani, chura kila mahali, kwenye vitanda vyao chura. Alafu sasa wale chura na sauti sasa, unajua kuna kule kukurukia rukia ile, wasikia kitu kimekurukia hivi, alafu waudhi huku chini ya kitanda wewe kwa mfano, na kama chura 10 wafanya krrr krrr krrr, wewe wasikiaje? Kuna salama hapo? Jamaa wakaudhika sana, wakapata shida sana. Faqalu li Musa ud'u lana rabbaka yakshifu anna hadhihi ad-dafadi' fanu'minu laka wa nursilu ma'aka bani Israil, muombe Allah atuondolee hawa chura salala, hakuna raha tena bwana, chura kila mahali. Sisi tutakuamini na tena tutakupa bani Israili uende nao. Tena kila wakiahidi ahadi wakiondolewa, idhahum yankuthun, wavunja ile ahadi walioahidi. Fadaa rabbahu fakashafa anhum falam yu'minu, akamuomba Allah, Allah akaondolea wale chura wasiamini. Jeuri Firaun. Allah subhanahu wa ta'ala sema waddama, sasa wakafanyiwa adhabu ya damu. Fakanu mastaqaw min al-anhari wal-abari wama kana fi aw'iyatihim wajaduhu daman, wenda kuteka maji kisimani au kwenye mto River Nile, wateke maji kokote, wakirudi nyumbani wakifungua chombo wapata damu, si maji. Na hili la upata watu wa Firauni tu, Banu Israili wao wako kama kawaida tu, kiteka maji ano maji. Akiteka mtu wa Firauni yale maji yageuka damu, wadama.
Ikawa maisha yao yamekuwa magumu sana, mpaka wakaenda kwa Firaun. Fashakau ila Firaun faqalu inna qad ibtulina biddami wa laysa lana sharabun, tuna mtihani sisi, kila maji tunayoshika ni damu, hatuna maji ya kunwa. Twayaona ni maji yale pale, ukiteka hivi damu, hakuna maji ya kunwa. Au utafanyaje? Ufikiri damu inaweza kuwa maji? Hata ukawa Masai hapo kusaidia chochote hakuna. Almuhim, aslan haram kunywa damu katika dini yetu, Allah ameharamisha. Lakini ile damu haiwezi kugeuka ikafanya kazi ya maji hata siku moja, haiwezekani. Wajamaa hawa walipokuja kumshtakia Firaun, faqala innahu qad saharakum, huyu Musa amewafanyia uchawi tu, nyinyi muona ni damu, kumbe si damu, amewafanyia uchawi tu. Wakamwambia Firaun, min aina saharana, antufanyia uchawi vipi wewe? Na tukifungua vyombo vyetu wajadnahu daman, tupata vyombo vyetu vina damu kikweli, shika angalia, funga hivi damu. Faataw waqalu ya Musa ud'u lana rabbaka yakshifu anna hadha ad-dam فنؤمن لك ونرسل معك بني إسرائيل. فدعا ربه فكشف عنهم فلم يؤمنوا ولم يرسلوا معه بني إسرائيل. Hivi ndio ilikuwa hali. Kila wanapopatikana na mtihani humfuata Musa alayhi salatu wassalam, wakamtaka Musa alayhi salatu wassalam awaombee kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Musa alayhi salatu wassalam awaombea, wasema washahidi wataamini na kumpa Banu Israili. Akiwaondolea ile adhabu Allah subhanahu wa ta'ala, warudi kule kule, wamkufuru Musa wala hawawachi Bani Israili. Chura nani atumiwa, wanaoviona sema فأرسل الله عليهم الضفادع فملأت البيوت والأطعمة والآنية. Limachura wale walikuwa wamejaa kwenye majumba mpaka kwenye vyombo vyao, kwenye chakula chao. Fala yakshifu ahadun thawban wala ta'aman illa wajada fihi adh-dhafadi'a qad ghalabat alayhi. Akifungua nguo tu chura hilo, fungua chombo chake atakakula, pengine amfunika ni chakula chake atakakula baadaye, akifungua hivi chura ashamaliza kila kitu. Mitihani haya yote walioyapata hawakuamini Allah subhanahu wa ta'ala. Sema fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, nao wakazidi kupanda kiburi na wakawa watu wakosefu. Walamma waqa alaihim arrijzu, na pindi ilipoangukia adhabu, qalu ya Musa ud'u lana rabbaka bima ahida indak la in kashafta 'anna ar-rijza lanu'minanna laka wa lanursilanna ma'aka bani Israil. Ewe Musa, tuombee kwa Mola wako kwa aliyokuahidi, ukituondolea adhabu hii bila shaka tutakuamini na tutawaachilia wana wa Israeli uende na wao. Falamma kashafna anhum ar-rijza, lakini pindi tulipoondolea adhabu, ila ajalin hum balighu, mpaka muda fulani wao waufikie, idha hum yankuthun, mara wavunja ahadi yao. Kila wakiondolewa adhabu hao utawapata ni wenye kumkufuru Musa alayhi salatu wassalam, na wala hawamuamini na hawamwachii Banu Israila kaondoka na wao. Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul A'raf baada ya kueleza hayo moja kwa moja akazungumzia jambo la kuwaadhibu watu wa Firaun. Na hii ni sunna, ni mwenendo Allah subhanahu wa ta'ala ameuweka katika huu ulimwengu. Na ndio maana Makuraish walimwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam awafanyie miujiza mingi sana. Wakamwambia waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, hatukuamini sisi ewe Muhammad Mpaka utoe chemchemi hivi kutoka katika nini? Ardhi. Wakampa na mengine, au yakuna laka baytun min zukhrufin, wena nyumba ya dhahabu, au tarqa fi samaa, panda juu mbinguni tukuone sisi kama wewe kweli ni mtume, tukuona wapanda hivi mbinguni. Kisha akamwambia hivi, wala nu'mina lirqiyika, na usifikire tutaamini, yani ukiwa wapanda usifikire tutakuamini, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu, utoke huko juu uteremke na kitabu kizima tusome sisi. Yani wakawa watu wataka mambo ya ajabu ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, amwambie qul subhana rabbi hal kuntu illa basharan rasula, kwani mimi ni nani? Mimi ni mwanadamu kama nyinyi, lakini ni mtume wa Allah. Hayo yote mimi siyawezi mpaka atakapotaka nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah katika sura hii, suratul Isra, akazungumzia wama mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al-awwalun, hakuna kilichotuzuia sisi kuwafikishia hawa makuraish kile wanachokitaka katika miujiza, isipokuwa tushaona umma kabla yao wengi walikadhibisha baada ya kuomba ile miujiza. Walitaka mitume wao wafanye miujiza, Allah subhanahu wa ta'ala akawezesha lile jambo likawa. Walipoona ule muujiza hawakuamini, wakakadhibisha. Allah subhanahu wa ta'ala akawakumbusha makuraish kwa mfano ambao uko karibu sana na wao. Waataina thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha, mwakumbuka nyinyi watu wa Thamud, watu wa Salih, walitaka mtume wao awatolee ngamia, tena awe ngamia ana mimba kutoka katika jiwe, kisha azae, waone na macho yao. Wakapewa sharti dogo tu, laha shirbun walakum shirbu yawmin ma'lum, huyu ngamia itakuwa siku moja katika kisima, yeye peke yake ndio ano maji, na siku ile yeye wano maji, nyinyi mtakuwa mna maziwa yake, yatawatosha nyote. Na siku ya pili nyinyi mtatumia maji. Sasa kama wewe unataka maji siku ya pili utafanya nini? Si uteke maji uweke nyumbani kwako? Fa'aqaru an-naqa wa'ataw an amri rabbihim waqalu ya Salih utina bima ta'iduna. Yule ngamia wakamchinja, wakamkatakata, wakavunja amri ya Mola wao kwa kibri. Kisha wakamwambia Saleh, haya lete adhabu kama wewe kweli mtume, lete. Fadhalamu biha. Allah subhanahu wa ta'ala akitumiliza muujiza, kinachofuata nini? Ni adhabu. Na ndio maana pia watu wa Isa walipomwambia anzil alaina, alhawariyun walipomwambia Isa alayhi salam, hal yastati'u rabbuka an yunazzila alaina ma'idatan min as-sama', qala ittaqullah. Yuwaweza, wewe uliza hivyo, yuwaweza Mola wako, yani Allah yuwaweza kushukisha meza ya chakula kutoka juu mbinguni ikaja hapa tukala sisi. Watu wataka vitu vya ajabu ajabu jamaa. Yani watu wakae wafikirie kuleta meza ya chakula hapa. Waonaje, yuwaweza Mola wako kuleta meza ya chakula kutoka juu ikawekwa hapa tukala sisi? Qala ittaqullaha in kuntum mu'minin. Maneno gani mzungumzeni Allah kama nyinyi kweli ni waumini. Qalu nuridu an naakula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha min ash-shahidin. Tutaka tule bwana katika meza kama ile ya chakula na nyoyo zetu zipate utulivu kuwa kweli wewe ni mtume wa Allah. Unaona? Tushuhudie muujiza kama na Isa kweli akamwomba Allah. Sikiliza hapo sasa. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alaina ma'idatan min as-sama takunu lana 'idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin. Jawabu kanini? Qala Allah inni munazziluha alaykum, lakini faman yakfur ba'du minkum, mimi nitaishukisha hiyo meza, lakini waambie hivi, atakaye kufuru baada ya mimi kufanya huo muujiza, la u'adhibannahu adhaban, nitamuadhibu adhabu la u'adhibuhu ahadan min alalamin, Adhabu ambayo sijamwadhibu yoyote katika ulimwengu, tateremsha adhabu hapo. Na ndio wanaoviona wakasema, walipoambiwa hivyo walimwambia Isa, basi hakuna haja ya kuiteremsha hiyo meza, haina haja. Kisha baada ya hapo je adhabu. Kwa Allah akiteremsha muujiza, wakikanusha wale umma, kinachofuata nini? Ni adhabu. Na ndio maana Makureish haya yote waliyotaka Allah subhanahu wa ta'ala hakuwafanyia. Kwa nini? Kwa sababu kitakachofuata itakuwa ni adhabu. Kwa mbora kwenu nyinyi muamini hivyo hivyo, na yatosheleza muujiza kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amemteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kitabu kitakachobakia ila qiyam saa. Kwa hiyo ile miujiza waliyotaka yote yale, Allah sema ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kadhaba biha al awwalun. Si nyinyi tu, kabla yenu walikuja watu wakataka miujiza kama hii, walipoletewa wakaikadhibisha yote. Kisha akawapa mfano wa karibu. Kwa nini ametaja Thamud hapa? Hakutaja kaumu yoyote, kwa sababu Thamud walikuwa katika bara Arabu, na mpaka leo majumba yao waliochonga yale majabali yako mpaka leo hivi sasa tuzungumza, Madainu Salih mpaka leo iko. Sasa wale Makuraish walikuwa wakipita katika safari zao wakielekea Sham, Allah akawakumbusha wa ataina thamuda an-naqata mubsiratan fadhalamu biha, wamapita pale, basi wale ndio waadhibu kwa sababu ya kama hivi mnavyofanya nyinyi. Waliomba muujiza, walipopewa wakaukanusha na kumkanusha mtume wao, nikawaadhibu adhabu kali. Sasa hawa watu wa Firaun washaomba miujiza hayo, Musa akawafanyia fimbo wakaiona imegeuka nyoka, yakapita hayo nyuma. Na sasa hivi Allah akawaletea hili na hili na hili na hili, na bado wafanya nini? Kibri. Kwa kinachofuata tutakuja kuzungumza hapa namna gani aliuawa, aliangamizwa Firaun. Baada ya hayo yote kupita, Allah mshazungumza fantaqamna minhum. Kaifa intaqama minhum? Vipi alimuadhibu Allah Firaun? Hayo tutakuja kueleza insha Allah taala katika kikao kitakachofuata biidhnillah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. أسأل الله ينفعنا ما علمنا وأن يزيدنا علما وأن لا يكلنا إلى أنفسنا طرفة عين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.